Mama ucheze nao tafadhali.
Baraka ziwe nyingi kwa upendo wa Mungu
Cheza.
Haleluya, Mungu ni mwema,
Mweza kugeuka mwangalie watu, mpange laini hapa, mcheze mpaka mkalale. Namna hiyo. Haya, cheza sasa. Wapi vigelegele vya wamama jamani?
Kwa hekima, imani na upendo, tumikia Bwana, umetumwa kutoka juu.
Kelele basi.
Mungu alinisaidia sana mjamzito huyu, hata nikajifungua salama. Maanake nikishika mimba nasikia kunini kutingisika, lakini Mungu alinisaidia.
Be strong, be strong.
Kila nikishika mimba
Be strong. Ongea tu ndio upate ushuhuda. Ongea, jitie nguvu katika Bwana. Ongea.
hata huyu mtoto wa kwanza tulimaliza karibu miaka 5 tukapata mtoto, lakini Mungu akawa pamoja nasi tukapata mtoto wa kwanza. Mtoto wa pili hivyo hivyo, kila nikishika mimba nasikia yani, maanake mamangu alikufa kwa ajili ya hiyo mimba, alikufa na mimba ya miezi 9. Kila nikishika mimba nafikiria mamangu alikufa na hiyo mimba, lakini Mungu ni mkubwa, nilijifungua salama hata huko hospitalini sikuitishwa pesa yoyote. Nashukuru Mungu, niko hayo, Mungu awabariki.
Nashukuru Mungu kwa pale ambapo tumefika. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa ufupi, because yule mtu wa kwanza alishuhudia bibi yangu, tulikaa tulioana, so tukakaa almost 3 years, 2 years, then Mungu akatujalia na tukapata mtoto wa kwanza. Hata mtumishi ni shahidi. Wakati hiyo kipindi tulikuwa tunaenda kwake, tunashauriwa, tunafanya maombi. So Mungu akafanya maajabu, tukapata mtoto wa kwanza, na pia Mungu akatujalia tena tukapata mtoto wa pili. So nashukuru Mungu, si rahisi Bwana asifiwe. Sasa binadamu atasema kuzaa, kuolewa na kuzaa ni kawaida. No, imegharimu nguvu zake. So kwa machache, Mungu atubariki sote.
Amen. Nasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu mwema unayeweza. Namleta mbele zako huyo mtoto ambaye Bwana leo ameletwa katika madhabahu hii, Bwana Rachael Agnes Katana. Ninamuinua mbele zako ya kwamba Mungu, kuanzia leo ninamweka wakfu katika madhabahu hii, ninamweka wakfu mbele zako Baba. Ni neema ambayo Bwana imepata kuwabeba. Angalia Bwana, hata mama ameshuhudia vile amepitia changamoto, lakini ukambeba kwa mtoto huyo mpaka amesimama. Ninalibariki jina lako. Angalia Yesu na Baba yangu, ninamtenganisha sasa hivi na maroho ya ukoo, namtenganisha na maroho ya kikwao Baba, katika jina la Yesu, ya kutoka kuke na kuume Baba, namtenganisha kuanzia leo Baba, ninamuunganisha na utawala wako, namuunganisha na mbingu zako katika jina la Yesu. Baba, magonjwa si sehemu yake, ninakataa magonjwa kwa mtoto huyo, nakataa mfalme wa amani hali zisizo za kimungu. Angalia hata tabia zake Baba zitakuwa tabia njema. Ninakushukuru maana utamuinua na kumpeleka viwango vingine. Huyu ambaye anaitwa Ibilisi, pepo, shetani, hana mamlaka juu yake. Baba, tukuka maana umwema na ubwana. Asante maana unaweza. Masomo yake Baba ninayaweka wakfu mbele zako Baba, katika jina la Yesu atasoma, atafanikiwa Baba, katika mfalme maeneo haya Baba Mungu mwenye nguvu na uwezo, kuna watoto watukutu. Huyu mtoto hatakuwa mtukutu, huyu mtoto hatakuwa mtukutu katika jina la Yesu. Ninamuinua mbele zako ya kwamba ataishi akikupendeza wewe Yesu kwa Utukufu wa jina lako na kupenda, maana wewe ni Bwana, na libariki jina lako maana unaweza. Ni kwa Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mtoto si kwa shauri lao, ni kwa shauri lako, maana wewe ndio unaruhusu mtoto anapozaliwa. Baba, ukaruhusu mtoto azaliwe, na mimi natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba Baba, kuanzia leo utawapa hekima, mikono yao haitakosa pesa, haitakosa chakula kwa ajili ya kulea watoto. Watoto hawatahangaika, maana umewapa nguvu wazazi, maana umewasaidia wazazi, watalea mfalme wa ajabu watoto wao kwa utukufu wa jina la Bwana. Kila visirani, kila maroho ya giza yanayoweza kusimama kinyume chake ili Bwana kumtatiza, ili kutatiza jamii hii, hayana mamlaka wala uwezo katika jina la Yesu. Na nena ufanisi, hekima ya kulea watoto, utajiri na ongezeko kwa nyumba yao, nyumba yao isikose pesa, nyumba yao isikose amani. Baba, kwa utukufu wako na kupenda, maana unaweza. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. May God bless you. Mungu awabariki sana. Barikiwe na Yesu. Amen. You are blessed. Amen. Congratulations message. Mwambie tu congrats. Mwambie tu congrats. Basi chezeni nanyi. Chezeni.
Tunashukuru mtoto Agnes Katana, zawadi ya thamani kutoka juu.
Tufanye fanye kama una soda, una pampers, patia wazazi.
Josephine wamebarikiwa upendo wa Mungu, binti mpendwa, hazina adimu, tunakutolea kwa uangalizi wa Mungu.
Amusi. Congrats.
Mtoto Agnes Katana, mpango wa Mungu
Mwambieni congratulations basi.
tunakuombea, katika njia zake na kwa nuru yake, baraka ziwe nyingi kwa upendo wa Mungu.
Kama una soda mpatie. Jamani, kama mtu ako huggable una jamani, si tumezi kwenda nao.